Yes, baada ya dakika 90 kutamatika, mnyama Simba anatakata kweli kweli katika dimba la KMC, anavuna ushindi mnono mabao 6. Mbele yangu hapa nipo na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mnandi, zilikuwa dakika 90 za aina gani haswa?
Zilikuwa za mazoezi tu hizi kwa ajili ya kusafisha njia kuelekea kwenye draw ya robo finali ya kimataifa kule Afrika. Lakini wenzetu nao pia jana tunamshukuru Mwenyezi Mungu wamepata nafasi ya best loser baada ya kushinda mashindano ya shirikisho hapa nyumbani, basi Patrick Motsepe na wao amewapeleka kule kama best loser. Kwa hiyo na wao wanasubiri draw ya mashindano. Kwa hiyo na wao wamefuzu robo finali siku ya jana.
Ushindi mnono wa leo.
Ya ushindi mnono, na hii ni zawadi ya Mama Samia kwa sababu kesho ni siku ya happy birthday yake. Kwa hiyo tunapeleka huu ushindi kwake kwa sababu ile timu ni academy kutoka kule Kilimanjaro. Wamebeba mlima wa Kilimanjaro, mlima namba 1 barani Afrika, lakini mlima namba 3 duniani. Kwa hiyo binafsi hii ni zawadi ya Mama Samia. Lakini kwetu sisi ni sehemu ya kusafisha njia kuelekea kwenye draw ya robo finali.
Tumemwona siku hii ya leo Mwalimu Fadlu Davids amefanya mabadiliko makubwa, wachezaji ambao hawapatigi nafasi katika kikosi chake cha kwanza, lakini siku hii ya leo wameanza. Lakini Joshua Mutale amefunga.
Ya ni kweli wamefunga Joshua Mutale ambaye alikuwa hajafunga muda mrefu, leo amefunga na ameassist. Kwa hiyo anaonekana alienda kwao, nadhani amerudi, kuna baadhi ya vitu ameweza kuviangalia kule nyumbani vilikuwa haviko sawa. Unajua mpira wetu asilimia kubwa wengi wanacheza sana kwa kuangalia sana chini hapo kwenye mizizi hapo. Sasa na wewe usipojitathmini unaweza ukafeli. Na yeye kajitathmini, kaangalia kwao taifa lao la Zambia, hivyo vitu vipo wanavijua, na ndio maana Chama kapata jina la Mwamba wa Lusaka. Alikuwa anajitathmini akiona namna gani yule anakuya mwewe anaelekea nyumbani. Hata Emmanuel Okwi amedumu hapa Tanzania akiwa anaimbwa mpaka ameondoka tena Tanzania kwa mara zote ambaye amerudi. Alikuwa anajua akiona namna gani anaenda kwao. Akirudi unaona uko unamuona Okwi akifunga anafuta. Maana yake alikuwa anatoa ukungu. Kwa hiyo na huyu Joshua Mutale amelitathmini, ameona, ameenda nyumbani kwao, amerudi, naamini ameanza kufunga. Naamini tutamuona kuwa mwendelezo na kumuona akiendelea kufunga kwa sababu leo alikuwa na performance bora sana. Pamoja timu ambayo amecheza nayo ni daraja dogo sana kwa yeye kumuona tukisema kwamba tumuimbe hivyo, lakini kwa leo nimemuona pia akifanya kazi kubwa, pamoja mechi ni ndogo kwake, lakini ni sehemu na yeye kuonyesha njia kwamba anaweza akafanya makubwa katika mechi ya ligi kuu ambayo itachezwa tarehe 2 kule Tabora. Nadhani jamaa wameshaidiwa hela, lakini sisi tunajua siku zote ukaidiwa hela, Simba akija anachukua hela zako, anachukua na matenki ya asali anarudi nayo.
Kwani Tabora wameanza kuwatisha?
Washaidiwa milioni 500 na sisi tunawaambia hiyo milioni 500 iongezeke, waongeze sifuri. Iwe bilioni 5, lakini sisi binafsi tutachukua pointi 3 na tutachukua madebe ya asali tutarudi nayo Tanzania. Yeah.
Kitu gani kinakupa jeuri ya kutamba? Kwani motisha katika michezo si kawaida?
Kikubwa kinachonifanya nitambe, motisha ni jambo la kawaida, lakini nategemea motisha unatoa na nani. Binafsi usitoe motisha kwa ajili unacheza na mtu fulani. Toa motisha kwa yoyote unaocheza nayo. Lakini sio unachagua leo unacheza na John unatoa motisha. Kesho unacheza na Shabani motisha hamna. Kesho kutwa unacheza na Hawa unatoa tena motisha. Kwa hiyo tunataka tujue kwamba unatoa motisha kwa nani. Kwa binafsi motisha iendelee kwa kila mechi wanayocheza, lakini sio kwamba wanacheza na Simba tu ndio wanatoa motisha. Kwa hiyo itakuwa sio jambo jema, lakini mimi naamini timu zote zilizoahidiwa hela Simba hajawahi kuziacha salama. Hata wale ni nyimbo wa jamaa wa kule Angola kule wale Bravo waliahidiwa milioni 600 na waliikosa. Simba akaenda akachukua anachokihitaji na akarudi Tanzania akiwa anatamba. Kwa hiyo naamini Watabora pia wajiandae. Haya ni mazoezi yetu kuelekea kwenye mechi ya tarehe 2. Sisi tutaenda kuwanyoosha tu. Hii ya leo sisi hatutambi, wenzetu jana wametamba kwa sababu wamequalify robo finali. Sisi hatujafuzu robo finali leo. Wao jana wamefuzu, wanasubiri draw ya kafu kule. Lakini sisi tumeshafuzu muda mrefu. Hii ni mazoezi yetu kusafisha njia kuelekea kwenye draw ya robo finali.
Ndio. Steven Desse Mukwala anaendelea pale alipoishia.
Ya Mukwala anaendelea pale alipoishia, na uliona kwamba kikosi kilichocheza leo kwenye kikosi cha kwanza cha Simba ambaye mchezaji ambaye leo kaanza na kamaliza ni mchezaji mmoja tu. Sawa? Abdulrazak Hamza ambaye ndio wewe panga pangua kwenye kikosi cha Simba yupo, ndio alocheza peke yake ambaye kaanza. Lakini waliobaki unaona, na hata hadi Duchu leo umemuona. Muda mrefu Duchu mpaka nikasahau kwani Duchu yupo Simba. Lakini leo Duchu umemuona amepewa nafasi yake, amecheza kama anacheza kila siku. Kwa hiyo kuonesha kwamba Simba unaweza ukawa unafanya mazoezi lakini kama unacheza mechi tu. Hivi Duchu ana muda gani hajagusa uwanjani? Hujawahi kumuona hata kwenye bonanza. Lakini Duchu leo unamuona kwenye mechi ya kimashindano ya kutupeleka kwenye sehemu ambayo tunahitaji msimu, unamuona anafanya kazi kama kila siku anapewa namba. Kwa hiyo naamini kwamba Simba kazini kwao kweli kuna kazi. Yaani unafanya mazoezi lakini kama unacheza mechi. Yaani ugali wa Simba huwezi kula bila gloves. Yaani ugali wa moto sana yani. Yaani bila gloves Simba huwezi kula ugali. Kwa hiyo unaonekana wachezaji wote wako fiti na wamepewa nafasi, wameweza kuitendea haki Simba. Leo tungeshinda goli 5 ningejisikia vibaya sana. Timu ngazi ya mkoa alafu tuifunge goli 5. Lakini kwa goli 6 at least sio size yao, lakini kwa wao kidogo zinawatosha, wataenda kujifunza vizuri kwa sababu ile Kilimanjaro Wonders ni academy. Kwa hiyo naamini viongozi wa klabu ya Simba wameiona hii, wataifanyia kazi kuwachukua baadhi ya vijana ambao nimewaona pale wametusumbua sumbua, waende kwenye Simba B, lakini kwenye timu kubwa wale bado. Naamini watapelekwa Simba B, na sisi tuna mipango ya kutengeneza chuo kule cha watoto kule Bunju. Kwa hiyo ni sehemu nao kuendelea kujifunza. Tutaenda kuchukua watoto wengi kutoka Kilimanjaro kuwapeleka Bunju kwenye akademi yetu.
Mchezo wa leo ubora wa Simba ndio umeamua.
No doubt Simba ni kubwa kuliko Kilimanjaro Wonders. Timu ngazi ya mkoa ligi daraja la 3. Unacheza na Simba iko kwenye top 10 barani Afrika. Sawa?
Ni kitu kama ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo unaona tulichowapa hawajalingana nacho. Yaani sisi tumewaheshimu tu kwa sababu ni vijana ambao wako kwenye mlima wetu wa Kilimanjaro, wamewaheshimisha, ndio maana tumewapiga goli 6. Lakini ingekuwa timu ya Viamba Mkumbe kutoka nje ya taifa letu walikuwa wanakula goli 16 hawa. Yaani kama ndo tungekutana sisi kwenye mashindano ya CAF, tunapewa timu kama hii, hawa goli 16 zilikuwa zinawahusu. Timu ndogo kama hii huwezi kuifunga goli 6 alafu ukakaa kwenye media ukawa unatamba. Ni sehemu ya kukosea mpira wetu wa Tanzania. Mpira umepanda mpaka nafasi ya 4 sasa hii ligi yetu. Sawa, FIFA amepandisha thamani kutokana na kuwa na vilabu bora, kuwa na viongozi bora wa TFF, na pia tunatakiwa tuwe na waamuzi bora, na lengo ya waamuzi bado natakiwa TFF watakuwa ifanyie kazi. Baadhi ya waamuzi wapo wanafanya kazi, hata wengine tumeona wamechezesha kwenye shirikisho na wengine tumeona wameitwa kwenye chani. Kwa hiyo tunaomba TFF mwamuzi anapofanya makosa akahukumiwe, ili mradi akaziveve zile timu zihakiki kwamba huyu amefanya mapungufu na ameenda kuchukua kitu ambacho kinastahili. Lakini Kayoko hajahukumiwa mpaka leo toka tarehe 19 mwezi wa 10. Leo tupo kwenye mwezi wa kwanza unaisha, tunaelekea mwezi wa pili. Kayoko kapelekwa kwenye kamati ya waamuzi, lakini mpaka leo maamuzi hayajatoka na ligi imepanda mpaka nafasi ya 4. Hii inamaanisha nini? Ligi yetu ni bora. Kama ni bora basi na waamuzi lazima wawe bora. Kama kuna sehemu wanafanya mapungufu kama mwanadamu mwingine, wahukumiwe ili mradi tutendee haki mpira wetu wa Tanzania. Hauwezi ukawa unapanda thamani afu bado kuna waamuzi wanaendelea kukosea mpira wa Tanzania. Mpira umekuwa juu kutoka kwenye nafasi ya 6 mpaka nafasi ya 4. Tumemzidi mpaka South Africa, tumemzidi mpaka Tunisia. Si tuko juu, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo lazima tujipigie pongezi, na kesho ni sikukuu ya Mama Samia kwenye happy birthday yake. Kwa hiyo binafsi hii pia inapeleka chachu kwenye happy birthday yake, hata ushindi wa leo tunaupeleka kwa Mama Samia pia. Kwa hiyo naomba kuhusu swala la Kayoko, viongozi wakalifanyie kazi wa TFF, tujue hukumu yake iko wapi, na kama anaonekana kwamba yule alifanya makosa na hukumu inashindikana, basi watupe pointi zetu 3 na magoli yetu 3 kisheria.
Mpaka leo hii una kiu ya kutaka kujua hatima ya Ramadhani Kayoko.
Ya, kwa sababu ametukosea, kwa sababu tumeiandaa ile mechi kwa muda mrefu, lakini tunaenda pale tumeshindwa kupata tunachostahili. Mashabiki tulilipa pesa zetu twende kuangalia burudani, na burudani tuliiona, lakini mwisho wa siku maamuzi yaliyotokea uwanjani hayakuwa sahihi kwa upande wa Simba, yaani walinufaisha upande wa pili, na ndio maana leo hii wanahesabika na pointi 39. Ukizitoa hizo tatu wangekuwa na 36 mpaka leo, wangekuwa hawezi kutusogelea. Kwa hiyo naomba TFF kupitia kamati yao ya waamuzi watoe hukumu ya Kayoko mapema. Huu kutoka mwezi wa 10 mpaka mwezi wa kwanza unaisha, unaenda mwezi wa pili, hukumu haijatoka. Mbona ile kamati masaa 72 imetoa hukumu? Wale ambao wameruka mageti wamepigwa faini milioni 12. Sawa, kwa nini hii haitoki? Wanasubiri nini? Mbona tuzo za wachezaji bora na makocha bora zimetoka kila mwezi? Kwa nini swala la Kayoko? Na yeye mwenyewe nadhani namwasili kwa sababu achezeshe hata ndondokapo mchangani. Kwa hiyo binafsi tunatetea na haki yake pia. Hukumu itoke tujue kama kafungiwa ama la. Na kama hajafungiwa hajafanya makosa, basi waturudishie pointi zetu, kwa sababu sisi ametuhukumu. Mpaka leo tunashindwa kupata haki yetu ya msingi. Sisi tumetumia gharama zetu kwenda kuangalia burudani. Kama tumeona vitu ambavyo havistahili kwenye mchezo, sasa tunasubiri kutupa hukumu. Ligi imeshapanda thamani, Karia anaendelea kuheshimika, anaendelea kujipalilia pale juu, kukaa vizuri katika viongozi wote walipita TFF. Yeye manake mpaka sasa anakuwa yeye top namba 1, wengine watafuata. Kwa hiyo naamini ili atakuwa analifuatilia, basi tunataka lifanyiwe kazi haraka, tujue maamuzi ya Kayoko yamefikia wapi. Kama imeshindikana, watupe pointi zetu na magoli yetu 3.
Lakini tunaenda kuzungumza na Bigi. Bigi, vipi?
Tuko poa kabisa, tumejipanga. Leo tulikuwa tunatoa burudani tu.
Ndio.
Mama kuelekea katika mfumo mzima wa hali halisi tumejipanga, tuko vizuri. Mwalimu leo aliamua tu kuweka Serengeti Boy wa vijana wadogo kabisa kuonyesha burudani. Mengi yamesemwa hapa na ndugu yangu.
Ndio.
Tuko vizuri, tumejipanga.
Mmejipanga.
Tumejipanga.
Ushindi mnono leo.
Ushindi mnono mkubwa kabisa wa kimataifa. Yanga wale ni wake zetu tu, hawaendi popote, tutaendelea kuwalalia tu. Na mwaka huu tuna jambo letu, tumejipanga.
Mmejipanga. Ubaya ubwela unafanya kazi.
Ubaya bwela kama kawaida, tuko vizuri.
Ndio. Shukrani sana Bigi.
Asante sana, Mungu ni mwema, tuko pamoja.
Asante sana.
Nikutakia siku njema. Asante sana.